Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kama unakumbuka, nimekuambia kwamba kuna mashabiki ambao wanafurahia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kumaliza tofauti zao, lakini kuna mashabiki ambao wanachukia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kumaliza tofauti zao, ikiwemo na Juma Lokole. Juma Lokole amekuja kufunguka ya rohoni, amekuja kufunguka ya moyoni. Anajisikia vipi baada ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kuweza kupeana mkono wa heri na kuzimaliza tofauti zao? Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha hii hapo, picha ambayo amemfunika Harmonize ili asionekane. Lakini hakuishia kuposti picha hiyo tu, akaja akaandika maoni yake, akaja kuandika ya rohoni, nini anafili baada ya wawili hawa kukutana na kumaliza tofauti zao. Akaja akasema kwamba ex akuniwi ndio mjifunze, akaweka emoji za kucheka. Kumbe mitandaoni kelele kibao, kujiona mjuaji, kumbe kunguru tu wa Kifilipino. Hapa anazungumziwa Harmonize kwamba kwenye mitandao ya kijamii kelele kibao, kujiona yeye ndo mjuaji, kumbe ni kunguru tu wa Kifilipino. Mimi nisiwe mnafiki, nasema ukweli. Kijeba, kaa mbali na Diamond Platnumz, acha shobo, acha shobo, hatukuhitaji. Juma Lokole anadai ya kwamba hawamuhitaji Harmonize kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Mwenye kuchukia na achukie. Mtakumbuka hizi posti zangu siku za mbele kuwa Kijeba ni mnafiki wa taifa. Naambiwa kwamba mtakuja kukumbuka posti hii ya Juma Lokole kwamba alikuwa hataki kabisa Harmonize kumsogelea Diamond Platnumz, au hataki kabisa Harmonize kumaliza tofauti zake na Diamond Platnumz, kwa sababu anadai kwamba mtakuja kukumbuka siku za mbele sana. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba nikaswali kwanza nitarudi. Unaambiwa Juma Lokole akaswali kwanza zeni atarudi. Huo ndo ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole. Anadai ya kwamba Harmonize hapaswi kumaliza tofauti zake na Diamond Platnumz. Nafikiria ni moja kati ya watu ambao wamechukizwa na kitendo cha Harmonize kumaliza tofauti zake na Diamond Platnumz. Lakini pia kupitia ukurasa huu huu mashabiki na wao wamekuja kaandika maoni yao. Akija kama huyu hapa akaja akasema kwamba mbona bosi mwenyewe alifurahia, wewe unateseka, ni nani? Ni ndugu au chawa? Bosi mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz amefurahishwa na kitendo hiki. Wewe unayeteseka ni ndugu au chawa? Tuanzie hapo kwanza. Juma Lokole, wewe ni ndugu au ni chawa tu? Kama Diamond Platnumz mwenyewe amefurahishwa na kitendo hiki cha Harmonize kumaliza tofauti zake, Diamond Platnumz kumaliza tofauti zake na Harmonize, wewe ni nani ambaye unachukia? Kama unakubali konde like hapa, tangu akatae kukugeuza nyuma, umekuwa ukimchukia sana. Lakini Bi Juma, hiyo ni tabia mbaya. Waislamu wakipatana ni jambo la heri, muogope Mungu. Unaambiwa kwamba hiyo ni tabia mbaya. Waislamu wakipatana, hilo ni jambo la heri, muogope Mwenyezi Mungu. Lakini amepata Baba Levo, amepatana Baba Levo na mke wake Sembuse Harmonize na Diamond Platnumz. Oh, watu wameanza kwenda mbali sasa huku. Amepatana Baba Levo pamoja na mke wake leo Salma Mdoli. Leo ishindikane kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Baadhi ya mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kile ambacho wanajisikia baada tu ya Juma Lokole kuandika ujumbe huo.